OpoaTV, sauti ya wote.
Tupe mic Dotto Magari. Mic hii hapo Dotto Magari. Chukua hiyo mic.
Na huyu Vunja Bei apongezwe sana kufungua mall kama hili. Nadhani wabiashara wengi walikuwepo, lakini walikuwa hawezi miundombinu hii. Sijui unanielewa? Kwa hiyo hapa tumewezesha Kahama nzima mvae mpendeze. Si yenyewe tu, mpaka wachimba madini wapendeze. Kwa hiyo wilaya ya Kahama tumekufanyieni surprise kubwa, tumewahi kabla ya msimu wa sikukuu na kufunga mwaka. Kwa hiyo bei mpange wenyewe.
Yes, karibu sana.
Kahama oye! Kahama oye! Jamani, hapa hamna muda. Hapa wanataka tufungue duka, watu tununue. Maneno sio mengi, duka lifunguli. Sasa jamani, mimi binafsi kwa niaba ya watu wa Kahama napenda sana nimshukuru Fred Vunjabei, mkurugenzi wa Vunjabei kwa kuona hii fursa Kahama. Fred, karibu sana, hutajuta. Hutajuta.
Watabeba nguo hapa, wapeleke kwenye machimbo, wapeleke Ushetu, wapeleke Msalala. Kalete nguo za kutosha, afanye hii kazi ya kuwaletea mali za kila namna. Mkuu wa wilaya, tunaomba uweke baraka zako hapa, watoto wapendeze.
Kama oye, kama safi. Nikisema vunja mnasema bei. Vunja, vunja, vunja. Sasa zile nguo za 10,000 kwa vai wawili zitakuwa 5,000. Piga kelele kwa Kahama. Kahama ni moja kati ya wilaya chache sana ambazo zimepata mkuu wa wilaya mrembo.
Kwa jinsi ambavyo mmejitokeza kwa wingi, na kama ambavyo tunasema Kahama hatupoi hatuboi. Uongo kweli? Kahama hatu nini? Tuko moto, tuko hivi, tuko. Kwanza nitumie fursa hii kuendelea kuwapongeza sana wanakahama kwa namna ya kipekee. Kahama, kaka yangu Fredi, ni mji, ni wilaya ya kibiashara. Sura zote unazoziona hapa ni wapambanaji. Kwa hiyo unapowaona wamejitokeza kwa wingi, sio kwamba hawana shughuli, hawana kazi. Wamekuja kwa mapenzi ya hali ya juu, wametukopesha muda wao. Uongo kweli? Kila mtu ana shughuli zake hapa, lakini ametenga muda wake angalau dakika 10 ili aweze kuja kuungana na sisi. Tangu jana kulikuwa kuna mambo hapo vipi? Wengine toka jana walikuwepo hapa. Nitumie fursa hii, jua linawaka, nisingependa kuongea mambo mengi. Leo ni siku ya kufurahi. Kila siku niko na nyie tunaongea. Nitumie fursa hii kukupongeza sana ndugu yangu Fredi kwa namna ya kipekee. Na niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hivi mnajua katika maduka yote ya Fredi Vunjabei hili ndio kubwa zaidi ya yote? Mlikuwa mnajua hilo? Lakini nataka niseme jambo jingine. Niseme nisiseme? Kwa nini limekuwa kubwa? Kwa sababu wanajua watu wa Kahama tuko moto hivi. Si ndio eh? Mzigo unakuja, tutanunua, tutavaa. Au sio? Hatuna shughuli ndogo. Lakini pia nipongeze sana Chama cha Mapinduzi kwa namna ya kipekee na kamati nzima ambayo mlikaa mkachakata mkaona ni namna gani bora ya kuweza kufanya joint venture, lakini kuingia kwenye mikataba ya kibiashara ambayo itaingizia chama mapato na kiweze kujitegemea, lakini wakati mwingine kuweza kuinua sekta nzima ya biashara kwenye wilaya ya Kahama. Sitaki kusema mengi, mimi nimekuja kwa shughuli moja, lakini napenda muziki na mnanijua. Kabla hatujaendelea na hiyo shughuli, naomba DJ leta mambo tucheze kwanza, nikakate utepe.
Hapa hapa kazi tu, hapa kazi bwana, hapa hapa kazi tu. Wamenifunza wazazi kijijini jinsi ya kulima, sikimbili mjini, najua mjini majanga, tena taperi ni wengi, Harmonize amelizwa. Angekuwaga ka 20 na hisi bangi angevuta. Mimi ninawasamini, wimbo ninawaimbia, utapigwa hadharani, nyote mtausikia. So kusahau kwetu kijijini nilipozaliwa, na kupashusha samani, kipi nilichokikosa? Ingawa misimi na nachadolo haitofanya nichoke, taongeza nguvu kazi nilime kisasa bwana.
Miaka enzi kijiji changu ina mashamba mazuri, shakaweka kambi mjini siendi bwana. Oh, mvua kali, jua kali bila chanzo, kilimo kiko damu, ni sina budi niongeze shamba, ingawa nasota sana.
Hapa hapa kazi tu.
Sitofosi niwe bosi.
Hapa hapa kazi tu.
Oh, nasota sana,
Hapa hapa kazi tu.
siwezi litupa jembe.
Hapa hapa kazi tu.
Moja. Piga kelele.
Yes.
Sitosema kilimo basi, nimeumbwa na tumbo, tumbo lenye matamanio, leo na kesho nie. Bado sitoijutia nafsi kuchagua jembe, jembe imenile.
Lakini sasa mimi
Kwa mimi naomba nitoe shukrani zangu za mwisho kabisa kwa watu wawili. Katibu wa Chama cha Mapinduzi, tujapata shida yoyote. Mkurugenzi, tunashukuru sana. Karibuni jamani.
Kabla hujarudisha mic sio. Tunaomba tuambie wanaanza kuingia watu wangapi wangapi, kwa sababu wamekuwa wakiuliza sana.
Wanaweza kuingia watu 200 kwa wakati mmoja.
Umesikia? Watu 200 kwa wakati mmoja wataingia.
Wakati mmoja.
Kazi tu.
Sitofosi niwe bosi.
Hapa hapa kazi tu.
Oh, nasota sana,
Hapa hapa kazi tu.
siwezi litupa jembe.
Hapa hapa kazi tu.
Nasota sana, nasota sana. Crash Design.